Kutuheshimisha kwao ndio maana ukafikia hii hatua hii. Kiukweli sisi ilikuwa hatuna, tuliazima tu maeneo tukaweka kaukuta tu tukachora tukasema hili ni tawi, lakini baada kuja sherehe za Kizimkazi Day ndio tukafikia hatua ile ambayo tumeipata. Tunaamini kuja tena kwa mashindano haya kwa mara ya pili, sisi natupa mwanga mle ndani, tutafanya kitu. Tuna ukumbi wa kutosha ndani ambao sisi wenyewe washabiki wanachama tukawa tunaangalia pale mpira, tulikuwa hatuna wasiwasi hata kidogo. Kwa hiyo hili zoezi la tamasha ni swala moja kubwa sana na ni swala zuri mno. Tunaomba kila mwaka sisi lije. Tunaamini likija mara tatu tu basi Simba Sports Club ikija Zanzibar kucheza mpira ya Kombe la Mapinduzi, gari ya kuingia tutaitoa kwenye tawi la Twiga.
Tumalize hapo.
Tumalize.
Asante.
Bwana Ahmed, kwenye mechi iliyopita mshindi kupatikana. Mechi hii uko mwenyewe, Ally Kamwe tumuoni hapa.
Njoo bwana Ahmed Ali. Unaenda hapana Ahmed Ali.
Bwana Ally Kamwe tumuoni hapa, matokeo yakiwa tofauti, si atatamba mwenetu yuko kule afu anasema wewe upo huko alafu ikawa hivyo.
Kwanza awali ya yote nianze kwa kuwapongeza waandaaji wa tamasha hili la Kizimkazi, lakini kwa kipekee kabisa ni upongeze uongozi wa Mwanamke Initiative ambao wao ndio hasa wameandaa mechi hii ya mashabiki wa Simba na Nyuma Mwiko. Popote ambapo unahitaji kupata commitment ya watu, lazima uhakikishe kwamba unashirikisha vilabu hivi viwili, hasa wale mashabiki wake ambao wanahusika moja kwa moja kwenye timu hizi. Na kwa kipekee ni wapongeze tena uongozi mzima wa Mwanamke Initiatives. Safari hii wamekwenda mbali zaidi, wamewaleta mashabiki wa Simba na Yanga kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika tamasha hili ama katika mechi hizi. Msimu uliopita, kwa maana mwaka jana tulikuja hapa, lakini tulikuwa mimi na msemaji wa timu ile nyingine ile. Safari hii wameongezeka na mashabiki, manake ni kwamba tamasha linazidi kukua na watu wanazidi kuvutiwa na watu wengi wanazidi kushirikishwa. Katika tamasha la msimu uliopita tulicheza mechi baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, na ikatolewa zawadi kwa kila uongozi wa timu husika. Ilikuwa ni zawadi ya shilingi milioni 4. Zawadi ambayo ilitolewa kwa upande wa uongozi wa Simba hapa Makunduchi, wenyewe wakaamua kujenga tawi lao kama ambalo mnaliona hapo. Tawi lao linaitwa Tuwe Mfano, na walichokifanya ni kweli inastahiki kuwa mfano. Wamejenga tawi la kisasa, ni nyumba ya maana kabisa ambayo ina hadhi ya kuitwa tawi la Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona ni uongozi uliomakinika kiasi gani. Wangeweza fedha waliopewa wakaenda wakamwagilia moyo, fedha ikaishia hapo na hakuna mtu ambaye angeuliza, kwa sababu fedha waliopewa ilikuwa ni fedha yao, wangeweza kufanya chochote, lakini kwa maslahi mapana ya kuijali Simba Sports Club wakaamua kujenga tawi ambalo litadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo kwa hili niwapongeze viongozi wa Simba hapa Makunduchi kwa kuamua kutengeneza tawi lenu hili la Tuwe Mfano. Na msimu huu tamasha limerejea tena hapa Makunduchi kwa maana ya mechi nyingine tena, na safari hii tunataka kuona tunapata ushindi katika mchezo huo. Ni imani yangu viongozi mmefanya kazi kubwa. Msimu uliopita tuliambulia sare ya bao 1-1, tukaenda kwenye penati penati, tukapigiana penati mpaka usiku wa manane na hakupatikana mshindi. Safari hii tunataka kupata ushindi katika dakika 90 tu, yaani shughuli isifike mbali sana. Ubaya ubwela ukamilike ndani ya dakika 90. Na timu nzuri tunayo, naamini mmefanya usajili mzuri viongozi mmechukua vijana wa maana wa kuja kuitumikia Simba Sports Club, na imani yangu ni kwamba katika timu yetu tumeiboresha kutoka pale ilipokuwa msimu uliopita kuwa na timu bora zaidi. Unaweza ukaitazama kwa jicho la kawaida kwamba ni mechi tu ya mashabiki, lakini sisi tunaichukulia hii kama ni mechi ya kuitangaza taasisi, mechi ya kulinda hadhi ya taasisi, na ndio maana Simba makao makuu tumetoa jezi 100 kuleta hapa Makunduchi ili watu wavae jezi, Unapovaa jezi ya Simba, tena jezi mpya ya Simba, maana yake unapaswa kufanya yale ambayo Simba wanayatamani, kwa maana ya mambo mazuri. Kwa hiyo sio mechi ya kawaida kawaida. Tumekuja hapa full kalikiti kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unatembea Makunduchi. Na la mwisho, baada ya kujenga tawi hili binafsi ninawaahidi kuwaletea TV ya nchi 70 pamoja na kingamuzi cha Azam TV. Mfunge hapo mechi za ligi kuu, wakati mnamuona mnyama anafanya balaa lake, mnakuwa mnaangalia hapa kwenye tawi lenu la Tuwe Mfano, na naamini mtafurahia. Lakini mkipata nafasi ya kuja Dar es Salaam, hasa katika mechi kubwa za kimataifa, basi Tuwe Mfano, mjikusanye wana Simba wote hapa, tukutane Dar es Salaam. Simenyoka hiyo?
Imeenda hiyo.
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Basi hiyo TV mtandai.
Sawa.
Nchi ngapi nimesema?
70.
Sawa.
Sisi tukuombe angalau kalione basi tawi.
Twende kalitembelea hilo jengo pale.
Tawi twende. Naingiza.
Wamekula mchogo. Wamekula mchogo.
Ameenda magogo.
Ah, magogo. Tuingie na viatu.
Hakuna kubwa viatu.
Na kaubaridi kama.
Kwa kweli.
Si unakasikia?
Semaji?
Yes.
Ile bwana ndio tawi letu. Ukumbi utaangalia tutakuwa kativi kitu kama unakiona kadogo, lakini tunashukuru kwa ulichokuahidi. Lakini hii ni ofisi ya
Hiyo TV huwezi kumuona vizuri yani Shale Abwa kwa hiyo TV. Hiyo TV kwa udogo wake, Joshua Mutale akiamua kukimbia maana yake anapitiliza nje ya TV, anapotea.
Utafungiwa.
Kwani nachekesha?
Unachekesha. Unafungiwa sasa hivi.
Hamna, anafungiwaje?
Naelezea ukweli.
Unafungiwa.
Kweli si ana kasi. Kasi nyingi, akidribble mpira mmoja mita 3 anatoka nje.
Wewe ni ndugu yangu na sisi kama wana Simba tunataka tuendelee kukuona.
Ndio
Sasa unachokifanya unaenda kuichokoza bodi ya ligi.
hiyo TV ni ndogo.
Kwamba Joshua Mutale atatoka kwenye TV.
Joshua Mutale, TV nchi ngapi?
Hiyo 43
Kwa kuitazama
43.
hiyo.
46.
43, sita haijafika hiyo.
43.
43. Sasa Joshua Mutale akianza kudribble, kuchukua mali kuelekea langoni kwa mpinzani, kwa udogo wa hii TV, maana yake anapotea.
Anatoka.
Unakuwa umuone, anatoka nje.
Anatoka nje.
Musa Kamara.
Mimi sipo kati nafungiwa.
Kile kinachobakia ni kimfuli. Unatakiwa uelewe.
Musa Kamara akiruka kuokoa mchongo, mkono unakatika kwa sababu TV ni ndogo.
Umeona eh? Umeona? Wewe utafungiwa.
Nisikilize mimi.
Mimi najaribu kukuelewesha, utafungiwa.
Ateba Lionel akipiga mashuti kwa TV hii ndogo, mpira hauonekani.
Inapasuka. Kwamba unatoka nje.
Kwa hiyo lazima tuwaletee nchi 70 hapa. Na hili swala la kumaliza hapa hapa.
Unatuma hela.
Swala kutuma hela. Simba tuna watu wengi.
Unapiga simu.
Hapa tunamwambia Lampard Electronic atuletee nani?
Ah! Umepoa.
Atuletee TV ya maana hapa. Nchi 70 zinatosha hapa.
Inchi 70.
inatosha.
Mwenyekiti.
Au iwe 90. 70, 90 haitoshi.
70. 70.
Hapa ni 70.
70. 70
Hapa
70 inatosha.
inatosha.
Basi.
kwa ukuta
90 itajaa hii chumba.
70 itajaa.
walioujenga pale.
90 itajaa.
Sasa 70 ndo unamuona vizuri nani?
Joshua Mutale.
Joshua. Alafu kumbuka tuna striker refu kuliko goli. Kwa hiyo TV ikiwa ndogo hii, leo unakuwa umuone.
Hiyo ni fupi. Hiyo TV fupi.
Kwa hiyo TV inakuja hapa nchi 70, kiamuzi.
Kingozi bahati nzuri tunacho.
Kipo.
Kiamuzi nacho eh?
Kingozi kipo.
Hicho nipe mimi.
Sawa. Hapana.
Sina. Sina.
Usiseleleke sana. TV inakuja mwenyekiti.
Sisi tunashukuru. Tunashukuru.
Mechi ya Simba na Fountain Gate mtaiona kwenye TV kubwa. Hii ya kesho yake. Hii ya kesho mtavumilia kuminya jicho hapa hapa.
Tamia jicho.
Mechi ya Simba na Fountain Gate kwenye TV kubwa.
Joshua Mutale akitoka mkamate. Amcheka mimi.
Basi sasa tukaione timu yetu.
Asante, tuko na timu.
Tuione timu.
Lakini hiki ni chumba cha katibu, hiki ni chumba cha mwenyekiti.